Tujifunze. Twende kwenye neno. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Au nao ujiepushe nao, kwa maana kati yao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Sema amen. Mwambie jirani yako amen. Nyakati, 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 nyakati. Wewe unayependa kuandika kichwa cha habari, andika nyakati hizi ni nyakati za hatari. Nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za hatari. Andika nyakati za hatari hizi tulizo nazo. Oh, haleluya. Oh, wangapi wanaumwa? Unaumwa. Unaumwa. Wapo. Hakuna wagonjwa. Wako watoto. Tutaombea baada ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na tafakari hizi nyakati za hatari, mambo yanayojitokeza ukiangalia katika barua ya Mtume Paulo aliyemwandikia Timotheo, ile barua ya pili Paulo amwandikia Timotheo kumjulisha habari zitakazokuja kipindi cha nyakati za hatari. Haleluya. Anasema lakini ufahamu neno hili kwamba nini? Siku za mwisho, siku za kutakuwepo na nyakati za nini? Sasa hivi kila kitu ni hatari. Maisha ni hatari, chakula ni hatari, kusimama ni hatari, mwili ni hatari, pesa ni hatari, nguvu ni hatari, kila kitu ni hatari, hatari, hatari. Lakini akamfahamisha, akuishia hivyo, akamwambia tunapoelekea siku za mwisho na nyakati zikawa za hatari, watu watajipenda wenyewe. Watu watajipenda wenyewe. Watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Nisikilize. Ukikuta mtu ameokoka anasema anampenda Mungu na mali zake zote zinamheshimu Mungu. Mtu anayejifahamu kwamba mimi nimeokoka na ninakwenda mbinguni, nyakati hizi za hatari anaona swala la kupenda pesa kwake alimuhusu, isipokuwa pesa yake anaitoa kwa ajili ya mambo ya Mungu. Lakini akasema watu, ukiangalia sasa watu wanapenda pesa, mambo ya Mungu wengi wameyasahau. Ukiangalia sasa hivi ni nyakati ambazo kidunia watu wa nchi za magharibi, watu wa Ulaya, watu wa wapi wametubadilisha na sisi tukaelekea kukubali kwa mambo ambayo Mungu aliweka muhuri. Haleluya. Ni nyakati za hatari hizi. Kuna mambo yamebadilika. Wanasema mwanamke alingane na mwanaume 50-50.
Mimi mpaka naingia kaburini hakuna cha 50-50. Mungu alisema akampa mwanamke thamani yake. Tusiwafate watu walioharibikiwa akili zao bwana. Hakuna 50-50. Mpaka Yesu anarudi anasema mwanamke atakuwa chini ya mwanaume naye atamtawala. Ni nyakati za hatari. Mwanamke naye anataka awe 50 na 50. Ndio maana ile 50 kwa 50 wanawake wameamua pia nao katika Afrika yetu hii kuvaa suruali, kuvaa shati, akaweka na kilemba. Wanawake wengine sasa hivi wanatafuta ndevu. Hello. Nani kakwambia Mungu ameweka 50-50? Haya ni masuala tu ya kidunia. Mungu atabadilika kwa kuwa ni nyakati za hatari. Mwanamke aliyeokoka bado ananyenyekea chini ya mkono wa Bwana, akimtii mume wake, akimwambia mimi ninaweza nikawa 40, wewe ukawa 60, lakini sio 50-50. No, no, no. Nyakati za hatari. Leo ukiangalia wanawake sasa ni wafanyabiashara wakubwa kuliko wanaume. Haleluya. Wakati namfungisha binti mmoja ana biashara pale Igoma, nikamuuliza, wewe una biashara gani? Akasema wewe unafanya biashara ya mgahawa, na pale pale kwenye mgahawa nauza nyanya. Huwa unafunga pale kwenye mgahawa saa ngapi? Kwenye saa 4:15 kwenda saa 5. Nikamwambia acha huyo, unamkuta mume wako amekaa nyumbani anasubiri, unamkuta mume wako hana mtu wa kumpikia, hana mtu, unagonga hodi saa 5, mtu anakufungulia mlango, umekosea. Tangu sasa ninapokukabidhi mume katika jina la Yesu, urudi nyumbani saa 2, ume umesharudi nyumbani, sio saa 5. Kwa waliofahamu wangepiga kelele, kwa sababu neno hili linatuhusu sisi wote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kutaka 50-50 ndio naona majanga yanatokea. Mungu alimaliza alipomwambia Nuhu kujenga safina, akubadilisha kwamba jenga mtumbwi, alisema safina. Na Bwana kama anasema mwanamke yuko chini ya mwanaume, tusifuate 50-50. Hizo ni nyakati za hatari, nyakati mbaya. Anasema watu watajipenda wenyewe. Watu sasa hivi wanajipenda wenyewe, hawawezi kumpenda Mungu. Alafu anasema hawatawadharau, yani hawatawajali wazazi wao. Sasa amesema hivyo, hawatawatii wazazi wao. Wewe unaiona sasa hivi mtoto anaweza akatoka nyumbani saa 2 asubuhi anarudi saa 2 usiku, na wazazi wameangalia, maana ni nyakati za hatari. Bwana Yesu atusaidie. Anasema watakuwa wakaidi, wenye kujivuna. Niliwaambia siku ile, mtu anajivuna kwa ajili ya mali alionayo, hajui nani aliyempa mali. Mtu anajivuna kwa ajili ya uzuri wake. Ngoja nikwambie, watu wote aliowaumba Mungu ni wazuri, hakuna mbaya. Maana Biblia inasema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamtengeneza mwanamke na mwanaume, akawapulizia pumzi ya uhai wake, wakawa hai. Kwa hiyo akiwepo mwanamke mweusi, akiwepo mweupe, wote ni sawa, ni wazuri mbele za Bwana. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Hakuna mbaya, lakini kwa sababu ni nyakati za hatari, wameonekana wazuri na wabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi napenda. Anasema wasaliti ni wasaliti wasiopenda mema. Watu sasa hivi hawatendi mema, wanapenda mabaya. Niliwaambia haya yote unayoyaona, hata kama wangetokea manabii wa uongo, ni nyakati za hatari. Usidili na manabii wa uongo, dili na roho yako, dili na maisha yako ya kimungu. Bwana amewaruhusu wawepo kwa wakati huu ili awaimarishe wa kiroho sana, ili wamuone Kristo. Wewe usisumbuke nao. Haleluya. Na ndiyo maana kama wewe ni mnyimifu, sema amen.
Kama wewe ni mnyimifu, Bwana atasema na wewe, ufungue maisha yako, apate kukubariki, apate leo. Haleluya! Nyakati hizi ni za hatari. Nilikuwa nasikiliza kwenye redio, nimelia nikapiga kelele chumbani kwangu, nilikuwa najisomea. Mama mmoja waliosikia leo ametokea sehemu za Katavi, anaishi pale Bugarika, alienda Bugando, nisikilize, alienda kutibiwa Bugando akakosa hela, baadaye akapata hela, si watu wa jumuiya walimchangia pesa, wakamchangia wakamtumia, akawekewa mionzi, baadaye akawa anadaiwa hela zingine, akauza shamba eka 5, pesa ikutosha. Haleluya! Aliposema huyu mtangazaji anasema huyu mama alipo hapa alipokaa, naona katika haja kubwa na sehemu zingine unatoka usaa, alafu hawezi. Wangapi wamesikia? Mimi nilikuwa nasikia asubuhi kwenye kipindi chetu cha Star TV, akatoa na namba. Yule mama anaitwa si Mama Kurwa, yuko Bendera Tatu pale Bugarika. Akasema nilipomuona mimi nina huruma, nikasema huyu mama analala penye benchi pale Bugando, nikamchukua nikampeleka nyumbani. Yule mtu mtangazaji anamuuliza hali alionayo ni nani anayemuosha? Yule mama analia, anasema ni mimi ninayemuosha kwa hali alionayo. Yule mama ananuka, hakuna mtu anayemsogelea. Ana katoto kamoja kanasoma darasa la 7, mume wake alishafariki, baba yake alishafariki, mama yake alishafariki, ana ndugu yoyote. Nililia sana, nimelia sana. Nikamwangalia, kwa nini anasumbuka? Kuna watu wanachezea hela, kwa nini wasimsaidie? Hizo hela tunazozichezea, kwa nini tusimsaidie huyo? Maana pesa hiyo tutaiacha. Nikajua ni nyakati za hatari, watu watapenda pesa, watu watakuwa wakaidi, watu watajivuna, hawatawajali watu. Ameniliza sana yule mama, ameniliza mno, mpaka nikasema nimepiga, nikasema nafuatilia mahali alipobugarika nikamuone. Tafuatilia hata kama ni Jumanne, Jumatano, tafuatilia nikamuone alipo. Wewe usifikiri ni mchezo haya unayoyaona. Watu wanasikia watu wanabakwa, wanasikia watu wanakula ugoro, ni nyakati za hatari. Lakini kwetu sisi, haleluya, Bwana Yesu atusaidie sisi ambao jua la haki linatufukia, lazima tujue Mungu yupo, atusaidie, tuendelee mbele, tuendelee kuomba, tuzikatae roho chafu, tukatae roho za kila namna. Bwana aingie kwetu, awaimarishe watu, Mungu atajua. Usicheze na wakati, nyakati zinaisha. Haleluya. Kama unaangalia, tazama majira, sio wakati wa kucheza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyakati mbaya hizi, anasema wengine watajifanya ni wataua, lakini wanazikana zile nguvu za Mungu. Inawezekana ukajifanya umeokoka, kumbe hujaokoka, ni mpagani 100%. Nyakati hizi tulizo nazo, mimi naziangalia ni za hatari. Wewe usione watu wanachukiana, ndugu wanachukiana, wanasalitiana, hakuna anaye kuona, hakuna anayefanya sijui namna gani. Hebu angalia neema ya Bwana ikishuka juu yako, utaangalia. Alafu akasema neno moja hili hapa. Anasema wasiojizuia, wasiopenda mema, wakaidi. Wakaidi, wasaliti. Sasa hivi watu hawapendi mema, wanapenda tu mabaya. Sikia habari mbaya, unasikia hapa, hata ukiwa umekaa nyumbani unasikia mambo ni shida tu, hakuna suluhu, watu wanasingiziwa. Haleluya, haleluya. Ngoja mimi nikwambie, nikupe siri moja. Mtu akikusingizia jambo ambalo hujalifanya, yeye ndiye anajipalia makaa ya moto. Sema amen. Wala usiwe na wasiwasi, wewe nyosha njia, nenda. Sasa hivi fanya biashara yako, tafuta pesa, lakini mkumbuke Mungu. Ipo sana siku utazima, ipo wakati utazimia, ipo wakati utaiacha dunia hii. Lakini ukiacha dunia hii umetengeneza wapi? Maana tunapokuwa hapa watu tuliookoka tunaishi katika maisha ya mwili huu na kufanya biashara na kufanya kazi. Ipo sehemu tunayoitengeneza ambako tutakwenda kupumzika pasipo na mwisho. Haleluya.
Bwana Yesu mwenyewe anasema atatupangusa kwa machozi yetu, kwa kitambaa chetu. Sisi tumekaa kama wafalme. Pale unapoumia, elewa ni nyakati za mwisho. Hawataweza watu. Haleluya. Kutafika kipindi watu watakataa mafundisho yenye maana, watageuzia hadithi zingine. Uyaishi yale ambayo unayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ukiyaishi Mungu anayokuambia kuyaishi, hakuna wasiwasi. Haipo wasiwasi. Na uelewe. Amen. Uelewe nyakati ulizo nazo ni nyakati za namna gani kwa rehema za Mungu zikoje? Juu ya biashara yako ikoje? Watu wanategemea, unajua usijidanganye, haleluya. Watu wanategemea kwamba akija nani uchumi utakuwa mzuri, maisha yatakuwa mazuri. Jinsi tunavyoendelea, Biblia inasema usiku unakaribia, haleluya. Usiku unaendelea sana na mchana unakaribia. Maana yake hata angesimama nani, hata mimi hapa, uchumi wako siwezi kurekebisha. Hata angesimama nani, uchumi wako hauwezi kurekebika. Tunaenda, lakini walio wa Bwana wanashare na Mungu. Walio wa Bwana pesa yao iko kwa Bwana, wanachanganya pesa yao na Mungu wao, hawachanganyi pesa yao. Sikiliza Marekani, watu wameanza kuwekewa hizi namba. Ukienda sehemu yoyote na control, una control. Ukiingia kwenye baa wanakuona, wanawekewa hapa hivi, wewe hujajua. Haleluya. Tunaelekea kubadilisha pesa, pesa zinabadilishwa. Unajua ni kwa nini? Watu hawajui. Tunakwenda kwenye 6-6. Anasema linalozuia lipo. Nini kinachozuia? Paulo anawaambia Thesalonike, kanisa lipo. Ndiyo maana unaona amani. Hawakufuati mara kwa mara kukunyang'anya pesa, hawakufuati wewe, kwani wewe ni nani? Liko linalozuia. Roho Mtakatifu ametuatamia, amani inazungumzwa. Kanisa likiondoka, utayaona unayaona hayo, utauza biashara yako. Nyakati za hatari za mwisho pale watu wanafikiria eti kuna ngoja biashara yangu itanawiri. Haipo, haipo. Paulo anawaambia katika barua ile wa Thesalonike, wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowaijia. Utapiga mahesabu yako, utafanya biashara yako, utaweka bajeti, lakini Yesu kama hajaisimamia bajeti yako utapata jipu. Kama Yesu hajasimamia mambo yako unasikia kiharusi. Kama Bwana hajasimamia mambo yako utasikia pressure inashuka na kupanda. Bwana kama hajasimamia mambo yako utaona watoto wanabadilika, utaona mme wako anabadilika. Nilikwambia ukimpata mwanaume ambaye hana Yesu utegemee kumuombea ili amgeukie Yesu, maana anaweza akawa anakudanganya, kumbe ana mke mwingine ambaye ni mfanyakazi mwenzake. Wewe umekaa kama kimada, kumbe wewe ndiye mke, lakini unageuka kuwa kimada. Ukimuomba pesa anakuambia nina mipango mingi. Leo ni nyakati ambazo ni za hatari, watu hawako wazi, biashara yako haiko wazi. Hebu angalia dunia nzima ilivyo. Amen. Mimi huwa nacheka. Unakuta mtu anahangaikia hela na hesabu. Ni yake kuhesabu, ni mali yako. Lakini je, ina picha yako hiyo? Afadhali hata Kaisari ilikuwepo ile picha la Kaisari. Mungu akawaambia ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Leo watu wanahangaika usiku na mchana walali. Wamebadilika, yani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi watu wanafanya biashara, lakini magonjwa hayakomi, dhuluma haziishi, wachawi hawaachi kuroga, wanaroga tu. Alafu usipoangalia, mgeukie jirani yako mwambie, usipoangalia, msipojua watu wa Mungu, wachawi wanahamia makanisani, wakikuta nguvu ya Mungu haipo, mtarogeka mpaka mwisho. Ashukuriwe Jehova. Ukishayajua hayo, ukamuomba Bwana, ukaisambaza roho hiyo, utamuona Mungu. Haleluya. Tunatakiwa kanisa tuamke, tuangalie nyakati gani hizi, huu mwisho wetu tunavyoangalia. Haleluya. Niliwaambia siku ile Watu nafikiri ndio maendeleo yanakuja. Ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kukaa na Kristo. Hata leo Yesu akija, ujiandae kwenda. Nilikuwa nawaambia watu walishazoea Jumapili ndio wanashiriki meza ya Bwana, lakini ashukuriwe Jehova, Ijumaa tulikuwa na meza ya Bwana hapa. Watu wameshiriki meza ya Bwana hapa. Usitegemee Jumapili tu. Utakuja unakuta niko CGM au CA na washirikisha meza ya Bwana. Kuta nimekwenda Jumanne kwa kina mama wanakula meza ya Bwana. Hey, wewe tegemea Jumapili. Sunday, Sunday, Sunday. Sani ni nini? Sunday. Unakuta Ijumaa tulishaburudika, watu wananena kwa lugha. Haleluya. Usitegemee maisha yako hayo ulio nayo kama umpendezi Mungu ukapata amani. Hivi leo hamuoni ndugu wanakuchukia, hata wewe mwenyewe unachukia watoto wako. Unaweza ukamchukia mme wako. Niliwaambia hivi, mtu wa Mungu akifahamu kama una chuki na jirani yako, una chuki na rafiki yako, kuna fitina, sio wewe unayeleta fitina, mpaka umkatae yule adui, mkatae shetani na mambo yake. Utaona uadui unaisha, utaona mnapendana, mnakumbatiana. Lakini kama utamwangalia mtu kama mtu, I say haleluya, haleluya, si useme amen. Kama utamwangalia mwanadamu hautashinda. Muangalie Yesu, haleluya. Wale watu wanakimbia kuja kwa Yesu wakati ule Yesu anakamatwa, wana marungu na mapanga, wanamwijia Bwana Yesu. Yesu hakuogopa, akawasikiliza wanasema nini, wakamkamata, akawaambia neno moja, huwa ni faraja kwangu. Akawaambia neno moja, fanya mliloijia, fanya mliloijia. Akuambia muniache, fanya uliloijia. Ukiwa na msamaha magonjwa yanaondoka. Ukiwa na msamaha laana zinaisha. Ukiwa na msamaha Bwana anafungua milango. Ukiwa na msamaha neema yako itazuka. Sasa kila wakati kuna wengine wana uadui na Mungu wao. Haleluya, sema amen. Mtu anakuwa na uadui na Mungu wake anayempa mali. Wapo wana uadui na Mungu. Hutaki Mungu akuguse. Hutaki Mungu aseme jambo lolote juu ya maisha yako. Oh, haleluya. Walipo wawili au watatu, Yesu yupo. Mkiwa nyumbani ni vizuri mkateta mambo ya Mungu. Tufanye nini? Haleluya, asifiwe Yesu. Kuna kipindi kinakuja tutaanza kuweka taa, watu wanalala humu. Tulisema tutanunua magodoro kwa ajili ya watu watakao kuwa wanalala humu. Wagonjwa watalazwa, Yesu ataponya wagonjwa. Nyakati hizi ni za hatari. Tunataka watu wa kufanya kazi, sio wababaishaji, sio watembezi, sio watu wasiomtaka Mungu. Tunataka watu wa kuifanya kazi ya Bwana. Hata Mungu anapoita wanaitika. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Hakuna mtoto mdogo. Vijana amkeni, injili iko kwenu. Hebu nitafuteni niwafundishe kumuishi Bwana, niwafundishe jinsi ya kumwendea Bwana. Utaona Bwana anahubiriwa, watasema Mandu, mambo yameripuka, wamama wameripuka, vijana wameripuka, wazee wameripuka kwa sababu ya neema ya Bwana. Tenga muda wa Mungu. Wewe mama, njoo uomboleze. Tenga muda wa Mungu. Wewe kijana, njoo uomboleze. Ni nyakati za hatari. Hatuwezi kuwamaliza majambazi kwa ajili ya kuwapiga marungu. Hatuwezi kumaliza wezi kwa ajili ya kuwapiga marungu. Majambazi wataisha kwa sababu ya magoti. Majambazi wataisha kwa sababu ya magoti. Hawataisha kwa sababu wanapigwa rungu. Hawataisha kwa sababu wanapigwa mabomu. No, no, no. Vijana watakuwa safi kwa sababu tutawapeleka mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, amani na iwe kwako. Haleluya. Tunacheza na nyakati. Watu wanacheza na nyakati. Ukishaingia kwenye kibanda chako unajua ndio mwisho. Kakwambia nani? Kakwambia nani? Mimi mwaka wa 90 na kitu nikiwa kijijini nilishuhudia alikuwepo baba mmoja tajiri, Ana matrekta, ana maduka, ana ng'ombe. Nikashuhudia siku moja, huwa nawaambia, nikashuhudia siku moja mambo yamebadilika kwake. Anaamka asubuhi amekuwa mento, akawa mento siki. Wake zake wakashangaa, akaanza kuwapiga wake zake, anawapiga rungu mpaka wanapata ngeo, akaanza kuwapiga, akatoka humo. Wale waliokuwa kule nyumbani wanajua alipotoka humo, mtu mzima mwenye pesa yake akaanza anabadilisha ng'ombe na mbwa. Mtu anampa mbwa, yeye anampa ng'ombe. Nasema mbele za Bwana tena, unachagua wewe, unapeleka mbwa, unachagua ng'ombe aliyenona. Haleluya. Alipotoka humo akaanza kuvua nguo, watu wakashangaa, tajiri amekuwaje? Usijivune kwa ajili ya kibanda chako Bwana, usijivune kwa sababu una mali, usijivune kwa sababu unaendesha gari, jivune kwa sababu ya mambo matatu. Bwana yuko pamoja nawe, jina lako limeandikwa mbinguni, wakati wowote unanyakuliwa. Jivune kwa mambo hayo. Bwana Yesu atusaidie. Usijivune kwa ajili ya mambo hayo. Matajiri wapo. Nikamfuata, nikaenda pale tukiwa kipindi hicho mzee wangu wa kanisa, mzee Charles Ngwala, tukaenda kuomba. Baada ya kumaliza kuomba akawa kama amepumzika, akakaa kama miezi miwili, likaamka hilo, likaamka tena. Lilipoamka akaenda, alipofika kule Mahaha amepanda gari, walimleta amedhofika. Haleluya. Azikukaa siku, nataka unisikilize wewe. Ulinge hata kama una mia, ulinge Yesu yuko ndani yako. Ulinge Yesu anashikilia maisha yako. Ulinge Yesu anafanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Sio ulinge kwa sababu una M-Pesa, sio ulinge kwa sababu una kiwanda cha karatasi, sio ulinge kwa sababu mume wako ana kazi. Hizo ni ajira kama zingine. Hata wanyama wanaajiriana, wanyama wana ofisi, kuku wana ofisi, wanasikilizana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, ilikuwa ni siku ya mnada pale Ng'aya, siku ya mnada. Kijana wake akaondoka kwenda gulioni kwenda kununua sijui chumvi mkubwa. Alipofika, wale waliofika Ng'aya mnaelewa, kuna kamlima hapa juu kidogo karibu na madukani. Nafikiri baba huko lishafika. Kuna kamlima karibu na kanisa letu lilipokuwa hapo kwenye kanisa letu. Walishangaa dakika sio nyingi zisizozidi dakika 25 linatoka licheche kule Wasukuma wanaita Isa, Isa. Si mnalijua? Isa. Linatoka mlimani, linawaacha watu wote wa kwenye gulio, linakwenda, linakwenda, linamuuma mtoto ile, likamshika, likamng'ata mkono. Watu walienda wanataka kulitoa, alitoki, wanalo alitoki, limemng'ang'ania na meno, linaye tu, watu wanavuta, alitoki, linaye. Haleluya. Baada ya muda si mrefu likamwachia, wakaliua. Walipomaliza kuliua, yule mtoto akawa mental sick wa yule baba. Kufuatilia Bugando, Bugando akasema arudishwe nyumbani, hatuoni ugonjwa. Alifika nyumbani, alikuwa anamoka kama mbwa. Tulimzika. Tulimzika. Haikuisha hiyo, namalizia hapo, ni nyingi tu hii historia nikikupa. Mjomba wake, mimi ninatoka Magu na baiskeli, namkuta pale Maaza, ananiambia mchungaji, nipe lifti. Nikampa lifti. Nasikia nyuma moto kama unawaka kwenye keria. Tukakata njia ya kukata ya mkato ili tuingie Ng'aya. Tulipofika pale Simiyu, kuna maji pale unaofahamu mto Simiyu. Tulipofika pale akaniambia niteremshe. Nilipomteremsha akaingia ndani ya maji. Kama unavyoona pasi yenye moto, ukiigusisha maji mwili ukawa unafanya hivyo, unafanya hivyo. Nikasema ni mambo gani? Ogopa laana ikikusogelea. Ogopa Bwana laana ikiingia nyumbani kwako. Ogopa sana. Unatembea ni mzima, baada ya sekunde na masaa mambo yanabadilika. Ukiwa ndani ya Yesu, Yesu atakujulisha. Hata kama utaugua, utaitenda kazi ya Bwana. Ipo siku Bwana ataangalia mwili wako Unaosumbuka, iko siku Bwana ataangalia mateso yake, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi mno, ni mengi, lakini tunashinda katika kushinda, wala hatuogopi. Tutachapa injili, tutaifanya kazi ya Bwana. Kama ni kuimba tutaimba, kama ni kutoa tutatoa, kama ni kuhubiri tutahubiri, kama ni vichaa tutaitwa vichaa, kama ni tutafanya kila kitu. Nimalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa baada ya siku akaanza kuwa anakula vifaranga. Ukiona vifaranga vya kuku vidogo anakula. Usifikiri alikuwa mjinga, laana imeingia. Oh, haleluya. Baadaye akafa. Nikimalizia hapo tu, wanajua katika ukoo huo wamekufa watu zaidi ya 9-10 kwa njia hiyo. Kila mmoja kwa design yake. Tugeuke. Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza. Soma pale. Tunaenda kumalizia hapa. Ehe. Soma hapo. Soma hapo. Soma, soma. Soma, mnachelewa. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi
Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani wakisikiliza
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na roho ya mashetani. Wengi watajitenga na imani katika nyakati tulizo nazo. Wakwambia wewe hata ukiabudia nyumbani ni sawa, wakwambia wewe mahali popote unapoona peleka sadaka, haino, hakuna vitu vya namna hiyo, havipo. Ni nyakati za mwisho tu. Haleluya. Leo wasichana wanaolewa na wazee, na wazee wanaolewa na vijana. Nyakati za mwisho hizi. Sema kujiwe. Si mnaziona nyakati za mwisho hizi? Oh, Bwana Yesu atusaidie. Unaweza kushtukia mtoto wako amekugeuka, ndugu yako amekugeuka, jirani amekugeuka, rafiki amekugeuka, hata kanisani akakugeuka. Hivi wewe, ngoja nikwambie Bwana, mimi naweza nikawa kanisani nisikusalimie, labda nimerogwa. Wewe ukiniweka moyoni na kusalimia tu, wewe sema yaliyo ya kwako, eti umeokoka usalimiani na mtu. Ujinga huo. Umeokoka unaenda mbinguni, mbingu za nani utaingia? Na muelewe upo uadui, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati ambazo watu hawaogopi. Niliwaambia wakati sisi tunaokoka walikuwa wanasema jambo moja, mnatenda na unaona Roho Mtakatifu kwa sababu mmetii anainuka na kutengeneza mambo yenu yote. Watu wanaimba Mama Doi, sisi tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka Ngaya, mnaenda Nyakaboja kwa miguu. Kwaya hawa wanakwaya ukiwaambia wengine hawajanawa miguu, walikuwa waangaliani nani kasuka vizuri, nani amevaa vizuri. Unaona watu wako wanaongozana, wanaenda wanamshukuru Mungu. Wanaume wengine tulikuwa tunatembea humu, unakuta tongo tongo, hatujanawa hata uso. Leo ukichukua pochi za wanawake, anaweza asitembee na hela, akatembea na kioo. Akifika sehemu lipstick, lakini anapangusa hapa huku, unapaona? Unapaona nyuma huku. Si hapa tu. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulitoka Ngaya tukaenda pale sehemu moja inaitwa Kitongo Rumeji. Kitongo. Tulikaa huko watu wanaimba. Yaani watu wamesahau na majumbani, hawana habari za nyumbani. Mtu akikaa siku mbili tu, nakumburaga kaya. Leo ukiwaambia nyinyi hapa tu kwamba tutembee kwa miguu mpaka Bukaga, mchungaji tangulia. Hivi si kuna nini mnaziita bajaji asipo za kwenda Kishiri, hapo za kwenda Bukaga. Wamechoka. Watu walimwimbia Bwana.
Yani wamezama, wako rohoni. Kama leo mmetaka kunifurahisha, nikakumbuka huko, nikaona machozi. Unajua ibada zenye maana za watu waliookoka huwa hawasumbuki, wakiimba, wakipiga kelele, unaona watu wanaruka wenyewe, unaona watu wanashangilia, unaona mababa yanacheza, unaona mama wanapunga vitenge hewani. Lakini nyakati za hatari hizi, kila kitu ni hatari. Hey, kila kitu ni hatari. Haleluya. Nakumbuka siku moja tulikuwa pale Nyakaboja. Pale tulikuwa na sikukuu za vibanda, tunaita Idi ya vibanda. Huku watu wengine wanaita makambi. Haleluya. Siku nyingine tulikuwa karibu na kwenu Mama Doi na akina Mama Gunze pale Nyasho. Tuna vibanda pale. Tunakwenda mpaka Mirambi. Watu wanakwenda mpaka huko Kininiga kwa miguu. Kuna gari ilikuwa inaenda Kininiga au Punda. Walikotoka watu wanatembea. Nikawa najifunza, wakaenda mwendo wa Sabato. Siku ngapi mwendo wa Sabato? Siku 7. Wanatembea kuifuata Injili. Leo hapa mtu yuko hapa anakuta watu walishamaliza kuomba, watu walishamaliza. Nyakati za hatari baba. Amka usingizini ukasikie mafundisho ya Sunday school. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na umoja, tukanena kwa umoja, hakuna mtu kumchukia mwingine. Unaona tunakwenda mbinguni. Haya sio mchezo wa pachanga wala mchezo wa dansi. Haya unayoyaona, upo wakati unakuja, tunashikana wote, tunasema Mungu asante, mimi nimenyakuliwa. Huko kwa Bwana unafurahia. Wewe utakayeachwa, wewe ndio utakayejua. Mwambie jirani yako, mimi naamka katika usingizi, wala sifanyi mizani ninayoifanya. Hivi leo asubuhi, ngoja nikuulize, wangapi wameombea sadaka wakati unakuja kutoa sadaka? Umeombea wewe mwenyewe kabla haijaombewa hapa. Amina, mbarikiwe sana. Unaiombea, Bwana atakwambia. Nikwambia sasa hivi ni vigumu watu kujitoa. Ni vigumu. Ukimwambia mtu, sikiliza, ukimwambia mtu kwamba Bwana, ni mfano, Bwana Irunde, nataka nipe 100,000 hapa, nina shida. Mama amelazwa, nina mipango. Haleluya. Mimi sasa naona umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyie kazi Mungu. Nyinyi ndio wa kuipamba kazi ya Mungu. Nyinyi ndio wa kubadilisha maisha ya Mungu katika maisha ya wengine. Tuwaendee watu. Vijana hawana kazi, wanakaa hivyo hivyo, wametulia. Na Mungu hawezi kuruhusu pesa kama wewe uruhusu pesa. Hata akiziruhusu ni za hivi. Ukikuta jamani, wenyewe akina mama mko hapa, samahani, unaomba hela mwanaume anafanya hivi. Hatari. Utafikiri yule aliye naye ni kigunju. Hayapo. Yaani utafikiri ni adui yako. Chukua. Kuna machinga mnatembeaga jua kutwa. Wewe ni Mungu anakulinda, jua lote na kuwakia la centigrade 90 mara mwezi. Kichwa hakijapasuka kwa ajili. Si umshukuru Mungu tu. Huko hivi unafika sehemu nyingine unasema, hivi nani aliyenituma? Eti sisi wafanyaga hivyo matching. Wakasema hivi naangaikia. Alafu hakuna watu wasio na kiu kama machinga. Machinga kunywa maji. Jamani, yeye ni mashahidi. Toka nimetembea sijawahi kuona machinga na chupa ya maji. Sijui anakunywaga maji saa ngapi machinga hawa. Eti mnakunywaga maji saa ngapi bwana? Au mnashinda hivyo Mungu alishawafanya kama ngamia?
Unarudi nyumbani ndio kunywa maji. Mara labda wewe uliwahi kukutana nanyewe wenzangu. Eti Francis, machinga ana chupa ya maji ya Dasani au jambo. Hey. Mungu wao na karabati. Saa nyingine mimi kipindi nafanya biashara ya samaki, siku nyingine nimeendesha baiskeli, nikafika sehemu nikachoka, nikasema hivi ni ujinga huu. Lakini leo nyingine kuja sasa, ukiacha watakula nini? Inabidi uende. Unafika saa nyingine, hebu leta hiyo biashara yako. Ah, na wewe bado unauza biashara za kizamani tu. Anakukatisha tamaa huyo. Wewe muache alivyo. Haleluya. Mtu mwingine anasema, mtu mkubwa namna hiyo unauza majagi. Sasa niuze nini? Nipe basi kama unanihurumia biashara ya kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetembeza furu, nimetembeza mandazi, magwanji. Nikafungua na kaduka na kenyewe kakanishinda. Hey, yeye mnacheza. Nyakati hizi ni mbaya. Nyakati za zamani. Hivi leo unaona utukufu wa Mungu saa nyingine waondoka kwa sababu ya nyimbo watu wanazoimba. Ule wimbo sasa hivi sijawahi kusikia, labda mnaimbaga nyinyi. Ni umpeleleze nani la, hata biti haiwezi kukubali. Itakuwa inagonga. Yesu ndiye. Unaona tubibi tunafanya hivi vichwa. Yesu ndiye wako mpeleleza ngana buli. Yesu ndiye. Hey. Leo hata bibi amekuwa binti. Hata kigeregere hapigi. Akipiga watu wameisha. Wanaenda eti na nyakati. Nakwambia hivi, zamani mapepo yalikuwa yanalipuka watu wanapoimba sifa. Nikaanza vijana kubeba. Leo hamna, kwa sababu watu wameharibu maisha yao. Watu wamefanya kama Mungu ndiyo mahali pa starehe. Mahali pa Mungu ni mahali pa kulia, pa kuomboleza, mahali pa kubadilishana, mahali pa kujengana, mahali pa kurekebishana maisha yetu yamgeukie Mungu. Hata mtu kama alikuwa asikii, amsikie Mungu wake. Leo haya Warumi 1:29 mpaka 31. Mistari mitatu hiyo, miwili. Rumi 1:29 mpaka 31. Nisomee hapo. Namalizia hapa. Amen. Namalizia. Nasemaje?
Wamejawa na uzalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Yaani uovu na tamaa mbalimbali.
Wamejawa na husuda
Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na adaa.
na uuaji na fitina na hadaa, watu wa aina mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao,
Watu wa aina mbaya wanasengenya, wanasingizia, wanamchukia Mungu, wanajeuri, wanatakabari, wana majivuno, wanatunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu, wanavunja maagano ya Mungu.
wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Wao hawapendi jamaa zao, wasio na hali njema. Niliwaambia waliokuwepo Ijumaa na Jumaa ngapi ile? Na Jumatano. Niliwaambia hivi, ukifanikiwa wewe katika ukoo wako, katika jamaa zako, sio kwamba wewe una akili kuliko wengine. Mungu amekuinua ili uwasaidie na ndugu zako. Huwezi kuwa benki una milioni 300, ndugu yako analala kwenye nyumba ya nyasi. Never, never. Chukua hata bati 10 umjengee nyumba hata ya slope, atakushukuru mno. Niliwaambia nyakati hizi ukiwa na pesa usaidii ndugu, wanaomba ufe wakati wowote, hawakuombei mema. Lakini kama utafanya fadhila, watakuwa wanasema, unaona kajumba haka amenijengea shangazi, amenijengea mtoto wangu, amenijengea mjomba, amenijengea mwanangu. Ukipata pesa, hebu wasaidie wazazi wao. Wengine wakipata pesa wazazi wao hawakumbuki, wanaishi kama majogoo, wanaishi kama watumwa. Kumbuka mama na baba, Uwasaidie hizo pesa ulizopewa, wewe ndiye familia, uwainue. Usishangae ukamuona baba yako anatembea na viraka, ukamuona mama yako anatembea bila nguo. Umeinuliwa wewe katika familia. Kuna walio na mapato na kuna wengine hawana mapato, lakini wote wana thamani. Biblia inasema katika nyumba viko vyombo vingine vina heshima na vingine havina heshima, vingine vya chuma, vingine vya udongo. Sasa wewe umepata hela, ndugu yako anateseka, hata mtaji wa 100,000 umpi, umejilimbikizia nyumba 7 nini sijui nini, vitakupeleka wapi? Ukibahatisha kufa ukaenda na kitu cha thamani, ni tai kwa shingoni. Utaona unasema leta ile katapila ile ilikuwa na chimba visiki ije humu. Mwasaidie ndugu zenu, wainue ndugu zenu, watakufurahia, watakushangilia. Hivi mnafahamu Wasukuma wakati wa mavuno wao wanatembeleana, mnatembeleana, mnakwenda kusalimiana. Hivi unafikiri kwenda kusalimiana eti kukaa? Wanakwenda kuangalia Soranyiwa amefanya nini. Wakifika kwa Soranyiwa akapika chakula wakara, akawapa na soda, akawapa na vitu vingine, au akachinjiwa ng'ombe. Kitakachofuata ni gumzo. Haleluya, gumzo na ajira mwambati tukaliano. Hawezi kusema azengire nyumba ya wiza, tukaliano, tukoga sana, tulioga na kuoga. Maana yake anainua shukurani kwa yale uliyomtendea. Sema amen. Sasa unaenda kwa hata dagaa zipo, nakuangalia tuko hivi mpendwa. Wewe ukiona maisha yako hivyo pale, kama una mfukoni, si unawapa? Unawasaidia. Unaacha hata gunia la mahindi pale. Unaacha hata gunia la udaga. Unaacha shilingi ngapi ngapi. Unanunua nguo, ukiwaangalia utamuona Mungu anainuka. Watu wenye kujipenda wenyewe wanavunja maagano. Kuna watu hapa toka umezaliwa nyumbani umeshapasahau. Wangapi mwaka huu miaka 3 iliyopita mmekwenda nyumbani kwenu? Nyosha mkono. Wengine hamjaenda. Walishatangaza kijijini kwamba ndugu yetu alipotea na upo Mwanza. Nyakati za hatari hizi. Watu hawaendi kwa wazazi wao wala kuangalia ndugu. Hey, wanakaa tu Ukija hapa amina ya nguvu, lakini hajui baba alishama au mama alishaenda wapi. Hey, shauri lenu. Hujui. Haleluya. Wangapi wameenda kwa wazazi wao mwaka huu? Inawezekana ulienda huko kwa sababu ya msiba tu. Asingekufa mtu usingeenda. Amsha safari uende. Nenda na zawadi tu, vitenge tu nini, unafika unawasalimia. Sasa wazazi wako wamekuwa maadui. Uendi. Na ndio maana haya mabaya yanakupata. Hutaki kumuona baba mama. Mwingine mama akija hapa, huyu ni jirani. Ni mama yako hata kama alina buhongo, mayoko. Wewe unataka mama yako eti awe na sura kama ya mzungu. Hakuzaliwa hivyo. Hata akija miguu inaenda hivi, wewe mkaribishe tu. Waambie kanisani, huyu ndiye mama mzazi. Mwingine kwenye harusi anatambulisha, huyu ndiye mama yangu mzuri, amenilea. Anamwacha mama yake mzazi. Aliyekulea sio huyo, huyo alikuchukua umeshakuwa. Mama mzazi mtambulishe, hata kama ana sura kama nini. Tambulisha, huyu ni mama mzazi aliyenilea miaka 9, miezi 9 niko tumboni, ndio mama yangu huyu, nafurahia kumuona. Maana sio wazazi wote ni wazuri. Kuna mwingine ukimwangalia sura inabidi ujikaze tu kuambia watu kwamba huyu ni baba, inabidi ujikaze tu. Kwa Irundi eti unasema hii huyu, unajua huyu baba alimuokotaga tu enzi za vita vya Idi Amin. Wapi? Mtambulishe tu. Hey. Fanyaje wewe? Mama ni mama tu, baba ni baba.
Eti asema, unajua mama mchungaji, huyu alizaliwa pamoja na mama wakati mama yake mzazi. Sema ni mama huyu. Wewe si ndio umemfanya maisha yakawa hivyo? Wangapi wanasaidia wazazi wao? Mungu akubariki sana. Hebu jipigie makofi.